Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Jokate Mwegelo. Tunafahamu sasa hivi Jokate bwana yupo katika kipindi cha ujauzito, ana mimba, na japokuwa watu wanasema oh, ile mimba ni ya Fred Vunjabei. Fred Vunjabei mwenyewe haeleweki, mara yuko na Wema Sepetu, mara sijui Fred Vunjabei alitoka na Wema Sepetu akaelekea nchini Dubai kisirisiri, wamefika kule wamefanya wameenjoy na nini, unajua zile. Wakati huku Jokate Mwegelo na mimba Fred Vunjabei, lakini Fred ndo hivyo, yeye ajali wala nini kwamba mwenzake yuko na mimba, yeye kazi yake ni kudangadanga na wanawake mbalimbali. Mange Kimambi anadai Fred Vunjabei huenda na kalisti kake ambako kila siku aga anakatembelea na kuweka tiki kwa kila star ambaye anatoka naye kimapenzi, kwamba bwana ana kalisti kwamba bwana kuna Wema Sepetu, kuna Jokate Mwegelo, kuna Hamisa Mobetto, kuna Tess Chocolate, kuna wanani, kuna nani, kuna nani, hawa wote mimi lazima nitoke nao. Kwa hiyo maana yake kila siku yeye anaendaga anaweka tiki kwamba leo Wema Sepetu tayari huyu, nani huyu, nani Hamisa tayari huyu, Tess Chocolate tayari, bado huyu na huyu tampataje? Kwa Mange Kimambi anadai ni hii hapo hivi ni kutokana na watu wanasema kama mtu ulikuwaga hauna pesa na ulikuwa katika uhangaikaji kutafuta pesa, basi unakuwaga na uchu wa kufanya kitu fulani pindi utakapopata pesa. Kwa hiyo kuna shabiki mmoja akajitokeza akasema, mimi Fred Vunjabei ashawahi kunihakikishia kabisa. Kuna rafiki yangu anasema kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ni rafiki yake na Fred Vunjabei. Huyo rafiki yangu alisema Fred Vunjabei alimhakikishia kwamba bwana lazima mimi alionyesha ka listi fulani hivi ka mastaa, akasema mimi hawa lazima wa mastaa lote siku nikipata hela lazima nitoke nao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi pia Fred Vunjabei anakifanya. Lakini tuachane nayo. Tuko na Jokate Mwegelo na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kupost hapa picha ya Jokate Mwegelo, alafu akazoom ile miguu. Ukitazama hapo unaona miguu ya Jokate ambavyo imevimba. Hiyo hapo hivi ni kwa sababu anafanya ni kwa sababu kwanza ya mimba, miguu kuvimba ni kwa sababu ya mimba, lakini vile vile mazoezi pia yale yakizidi sana miguu yake inasababisha pia kuvimba. Unaona bwana, kama tunavyofahamu Jokate Mwegelo yuko na mimba, lakini haachi kufanya majukumu yake ya kutumikia taifa. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi akaja akasema miguu ya mheshimiwa Jokate imevimba kwenye kiatu, utasema kitumbua. Nasema kwamba si avae hata sandals jamani, kwa sababu kiatu kinamuumiza. Huyu akaja akasema kwamba hiyo kuvimba ni kawaida, ila alitakiwa avae open shoes, arelax, sio kulazimisha fashion. Mwisho wa siku atajiumiza tu mwenyewe. Kwa hiyo hapa wataalamu wa mimba wanakuambia miguu kuvimba ni kawaida kwa mtu mwenye mimba, lakini alikuwa anatakiwa avae open shoes ili relax, pigwe oxygen. Naona bwana, pigwe hewa. Lakini sio kuvaa viatu, atajiumiza. Mwingine akaja akasemaje, akasema kwamba ni kweli kabisa alikuwa anatakiwa avae open shoes ili mguu wake upate hewa, na sio kulazimisha kuvaa viatu, kwa sababu kila siku yuko kwenye majukumu. Okay? Yeah, of course anapiga sana kazi mdada wa watu, mheshimiwa. Piga sana kazi, taki kukaa. Unajua kuna wengine ambao wakipata tu ujauzito unakuta anakaa nyumbani hataki kufanya kazi na nini na nini. Unaona, lakini ye Jokate hana hilo. Ye Jokate hana hilo. Yaani kila siku ukiamka ukazania leo mkuu wa wilaya hatatokea kwenye maeneo yetu, unashangaa huyu kafika. Tufanyeni kazi. Unaona bwana, tufanyeni kazi kwa ajili ya taifa. Mwingine akaja akasema kwamba hongera kwake, japo Fred Vunjabei ndo hivyo hajatulia. Fred Vunjabei hajatulia jamani. Lakini hakika wa mimba ya Jokate kwamba ni wa Fred ni, yani mimi naenda mbele narudi nyuma kweli labda. Unajua yani siamini amini sana kwa sababu wenyewe hawajaje kutoa tamko. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yani Mange Kimambi bwana, mimi nakukubali sana. Yani umezoom mpaka miguu. Mheshimiwa jiachie bwana, usione vibaya. Mwenzio Nandy kajificha we mpaka kajiachia. Ila kiasi ulifiche tumbo. Maana Vunjabei anavyokupiga matukio, maana anarukaruka kweli kweli, hatulii kama kuku.
Anayetaka kutolewa muhanga. Anasema kwamba kweli nasikia siku hizi yupo na Wema, kwamba watu wanasema kwamba siku hizi yupo na Wema. Kwamba bwana Fred Vunjabei anarukaruka kama kuku anayetaka kutolewa muhanga. Mwingine akaja akasema kwamba badala anunue viatu vipya vinavyoendana na miguu yake kwa sasa, yeye anafosi kuvaa vya zamani. Anatumia nguvu nyingi sana kuficha. Anasema kwamba mimba ambayo kila mtu anajua anayo. Cha msingi awe huru tu na mimba yake, avae nguo zitakazoendana na hali yake kwa sasa, hata kama tumbo litaonekana vizuri, after all mtoto ni wake na uwezo wa kumlea anao, kwa nini hayupo comfortable? Mwingine akaja akasema kwamba naona labda alikuwa anawazuga haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba na uelewe kwamba na uelewa wako wote hujui inabidi ajiweke vipi akiwa pregnant. Shortly kuvaa hivyo huwa kunazidisha zaidi hiyo hali ya kuvimba. Kwamba shoti na uelewa wake wote, okay. Kwamba bwana Jokate Mwegelo na uelewa wake wote ameshinda kujua kwamba akiwa na mimba anatakiwa avaeje. Mwingine akaja akasema kwamba achana na miguu hilo gauni kama anataka kupaa. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi, hebu muache bwana Jokate wetu. Mwingine akaja akasema Mange Kimambi wewe ni mbea jamani, mpaka nimecheka. So ndo hivyo, Mange Kimambi anasema Jokate bwana avae sandals bwana, aziachie miguu zake zipate hewa, asizibanebane sana. Asizibanebane sana, mwisho wa siku akaziumiza. Unajua zile akaumia kwa sababu tunataka mtoto bwana atoke akiwa vizuri. Unaona bwana. So weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.